B Levo Baba Levo bado anaendelea ku make headlines kwenye Refresh, na leo bana, baada ya Baba Levo kuingia kwenye vita nzito na Bongo Movie na Shamsa Ford kumuunga mkono, leo kwenye Refresh tupo na Shamsa Ford, huyu hapa, huyu ambaye ni msanii nguli wa filamu nchini na amekuja kuelezea why amemuunga mkono Baba Levo ingawa yeye ni mwigizaji.
Ukweli usiopingika, aliyoongea ni ya ukweli. Unajua sisi wasanii huwa tupendi kuambiwaga ukweli. Tena ukweli tukiambiwa hadharani huwa tunaumiaga sana. Lakini ndani ya nafsi zetu tunajua huyu anaongea ukweli. Nishe kuongeaga baadhi hata ya viongozi ambao sisi kuwataja majina. Nikamwambia nyie viongozi wenzetu, viongozi wetu mnapoenda sehemu labda kutuongelea, hebu jitahidini sana kutupandisha. Mtu anaposema nataka nimlete Shamsa Ford, nimlete sijui anti, nimlete nani, hebu onesha thamani zao kubwa kwamba huyu mtu mpaka afike hapa itahitajika gharama kubwa sana. Lakini bahati mbaya baadhi ya viongozi wakienda kule wanakuwa wanaongea sana, mimi na mudu yule nitamleta hapa. Sasa neno la kumudu ni kitu kibaya sana. Kwa hata kama yule mwekezaji alikuwa na mpango wa kukupa Shamsa milioni 50 100, au na kumbe huyu anafika hapa kwa 300,000, 200,000, 100,000. Bali hivyo alichoongea mimi sidhani kama ametukashifu. Ametujaribu kutufundisha. Unajua mtu mwingine anaweza akakufundisha kitu kwa njia ya kukukejeli. Mwingine anaweza kana kusupport kitu kwa njia ya kukukandia. Mfano mimi nilivyokuwa namsupport Rose Ndauka, nilikuwa namkandia lakini nilikuwa namsupport. Kumkandia kwangu watu wakaanza kusikiza muziki wake, wanataka waone kwa nini Shamsa anaukandia muziki wake. Mimi ningeona maana tungekaa kimya, wale watu walikuwa wanalalamika wangekaa kimya. Afu tukaitana sisi wenyewe kikao, jamani, mmeona Baba Levo alichokiongea? Kuna namna mpaka mtu wa nje ambaye si mwigizaji kaongea hivi, na maana kuna kitu. Ndugu zangu, tunaferi wapi? Tufundishane kipi? Lakini sio tena kutoka kulalamika hadharani kwamba tumuone wakati kaongea ni ukweli. Ukweli usiopingika, yani uko wazi. Yaani haina haja ya kupindisha pindisha kuona tu kama katukashifu. Ni kweli inafika sehemu tujitambue. Mimi navoonaga Bongo Flava ni watu ambao naweza nikasema wanajita, yani they are very matured kushinda sisi, naweza nikasema. Ni watu ambao unaonaga wakipandishwa kwenye basi, basi jua kwanza kila mmoja kasaini mkataba kivyake. Mkataba wake umeshiba. Lakini sisi sometimes ukapandishwa basi, unaambiwa twende huko tutajua. Au una uhakika labda wa kula, kunywa. Sidhani kama mtu anataka maisha ya kunywa na kula. Ile sio eti njoo kula kunywa juu yangu. Mimi nahitaji kula na kunywa kweli. Tukisema ukweli wa Mungu, Bongo Movie ina nguvu sana sana. Ndio maana unakuta hata wanamuziki wengi ambao wametoka kwenye majina yetu sisi. Ukiangalia wengi wametoka, huyu alikuwa na date na si Diamond, alikuwa na date na Wema. Fine, Diamond alikuwa na nguvu yake, lakini Diamond Wema alimboost kipindi kile. Sijui umenyelewa. Si yule katoka na huyu, yule katoka na yule. Sijui umenyelewa. Na yeye alikuwa na nguvu yake, lakini wengine na Shamsa Ford, na yeye na Shamsa Ford. Sijui umenyelewa. Kwa tuna nguvu yetu, lakini kwa nini nguvu yetu tuitumie vizuri? Kiwanda chetu ni kikubwa sana. Hawa wenyewe Bongo Flava wanatutegemea baadhi ya vitu, sisi tufanyeje tu waboost. Lakini kwa nini wao wanatupita kwenye mikakati ya kujibrand? Kwa nini? Mtu anaanza ile Mwana FA na deal, sio nikikaa naye nitampa bei gani? Kutokana na the way alivyojibrand au AY. Yaani mtu anawaza. Lakini sasa hivi ukifikiria, yule Shamsa nitampa tu bei gani hapa atakuja, atakula kunywa juu yangu. Yote ni kwa sababu watu waliotangulia, wanaojirahisisha, wanao hawaangalii thamani zao, hawajitambui. Tunaonekana wote mabogas. Sasa wengine tukiekaga ile ukweli kwamba huwezi kunichukua kunipeleka sehemu fulani bila kiasi fulani, ndo tunatengwagwa, ndo hata kwenye kazi yote ile yote mtu anataka kukupa anakuminyia kwamba siwezi kumpa yule Shamsa mlijeuri, kisa tu najitambua. Sijui umenielewa? Kwa hiyo ni waache kulalamika, wachukue ule ujumbe aliongea Baba Levo ufanyie kazi. Ni mbaya tena ni majonzi makubwa kuona mtu wa nje ambaye hayuko kwenye Bongo Movie anajua sisi ni watu ambao tunabeba bebwa tu kama nyungo au kama fungu ya nyanya. Ni kitu kibaya sana. Tuchukue ujumbe wako aliongea, kaongea kama kiutani, lakini ni kitu ambacho kaongea kizito sana, kikubwa mno. Yaani mtu yote ambaye hajaelewa anatafuta kiki tu, lakini hajaongea ukweli. Mimi ndio maana nikaingia hapa nikaanza message zao, naona tu analalamika lalamika pale, nimeona Batuli sijui analalamika lalamika. Baadaye nilivyoongea ukweli, mbona mwenyewe alicheka? Si anajua kwamba ni ukweli.
Juzi bana kwenye Refresh tulikuwa na msanii wa Bongo Movie Mlilo ambaye anahusishwa kutoka kimapenzi na Shamsa, na kwenye interview ambayo tulikuwa tunamfanyia Mlilo alikuwa amekuja na gari ya Shamsa Ford. Shamsa huyu hapa, na imekuwaje tena umeonga gari dada yetu?
Haria. Haria tulioitafuta kwa uchungu, tulioiposti.
Tulitafuta kwa uchungu.
Tulitafuta kwa uchungu ile jamani. Mpaka Teli akasema mama ananunua, utanunua leo hii mlio.
Kwa nini Mlilo lakini? Bwana, let me be honest with this. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza maswali mengi sana. Ingekuwa nina mahusiano naye mimi ningesema, kwa sababu sina mtu yote wa kumuogopa. Mimi watu wasichokijua, watu wengi sana. Mimi Mlilo ni rafiki yangu sana kupitiliza. He is my best friend.
Tunachukua hapo kupitiliza.
Yani it's okay. Nyie mtakavyoamua kuchukua.
Ari anayotumia
Gari yake na kwangu imefanana. Sasa sija.
mpaka rim, mpaka plate number.
Bahati nzuri mtu aloniuzia mimi gari na ndo alomuuzia. Kweli mimi gari yangu na yeye tofauti. Hata ukiangalia plate number ya kwake 938, ya kwangu 929. Zimefanana tu, lakini hakuna mahusiano ya mapenzi kati yangu mimi na yeye.
Mpaka rim jamani, rim za gari zina
Sorry mtu, mbona tunafananaga vitu vingi sana.
na ma t-shirt ye. Umenikumbusha
Si anauza nguo. Unajua Mlilo ni mwanaume mrefu unajua eh?
vitu vyako.
So vitu vyangu, ni mwanaume mrefu, is attractive. Mwanamke yote anaweza akawa attractive nice, so lakini mimi kwangu amekuwa attractive sana kwenye urafiki kuliko mapenzi, sababu mapenzi atanipeleka jinsi alivyo yule. Yaani mwanamke yote anaweza akamtolea macho. Lakini ingetokea si kwa nini yule kaka nitongoza hata kidogo. Mimi mwenyewe ndo nilimconvince kuingia kwenye biashara, huwezi amini. Ya kuna fungu gani la pesa fulani hivi alipata, kama kwa nini usiingie kwenye biashara? Akaingia kwenye biashara. Utasema napenda uza nguo.
Sio vitu vya Shamsa hivyo. Wakaka wa China.
Watasema. No, we are not dating. He's a good friend of mine. Nampenda, rafiki yangu sana. Na nitawachanganya sana watu kwa sababu tuko karibu sana, kwa sababu tunafanya kazi wote pamoja. Mimi na kampuni moja ambayo ni ya kwangu Shamford Production, afu na nyingine ambayo tumeshare mimi na yeye.
Ameshare nani?
Na ya kwangu Shamford Production, afu kuna ya yangu mimi na yeye HS Production.
HS ambayo ni nani?
Shamsa and Hussein.
Shamsa?
And Hussein.
Shamsa and Hussein. Yaani Hussein Mlilo, sio? Hussein Mlilo na Shamsa wameunda kampuni. Kumbusha nani? RJ Company.
Hivyo alishaga wapi?
Walishiaga wapi? Sisi tu mambo mimi naomba EHC iendelee.
Haya mambo haya. EHS inaendelea vizuri sana, tunafanya kazi. Kwa sababu sisi hatuna mapenzi, tutafika mbali. Sisi washikaji, marafiki.
Lakini katika kutaka kuthibitisha kuwa wawili hawa ni wapenzi, tukaamua kumwambia Shamsa ampigie Mlilo tumsikie akipokea, atapokeaje pokeaje simu. Yaani neno la kwanza ni lipi kwenye maongezi hayo na litakuwaje kuwaje? Eh bana we, hivi ndio ilivyokuwa.
Yeah, he's a good friend of mine. Hata nimerimiss, sijui kwa wapi, sijaliesana nao tangu jana.
Na wote loudspeaker tu natakapopokea.
Akakupokea? Okay.
Tunampigia jamani nani? Mlilo. Msevuje?
Wewe kuhusu.
Kuna namna ulivyomsave yani usi.
Kuhusu. What's unataka usikie?
My everything.
What?
My everything.
Who is
Mlilo is your everything.
why?
Sio ulivyomsave.
Kama nimesave my everything hapa mimi.
Onyesha kwenye kamera kama.
We kaka muongo wewe.
Onyesha. Onyesha.
Kaka si nimesave hapa Mlilo.
Onyesha. Jamani anasema amesave Mlilo, aonyeshe kwenye kamera.
Nimesave Mlilo wewe kaka wewe.
Tuonyeshe huyo hapo. Tuonyeshe hapo. Si tuonyeshe.
Mlilo. Hii.
Sawa, kila la heri bwana. My everything hajapokea.
Asante. Hajapokea, ngoja nimpigie simu tena.
Kweli. Unaandika script wewe. Unaandika script mlindaji.
Mlindaji tena. Mwanaume sana chungwa ndugu yangu.
Kachunga.
Kwa mfano ningekuwa na mahusiano naye, mimi siwezi kuchunga mwanaume. Mwanaume achungwe. Yeah. Mwanaume anataka tu kumheshimu, kumpenda basi na kumwamini, mwachie uhuru. Ukimbana bana sana ni shughuli.
Ushawahi kumchunga yakakukuta.
Mimi sijawahi kuchunga mwanaume kwa mahusiano yangu yote. Yeah. Waulize. Mimi sijawahi kuchunga.
Niko wapi? Okay, fresh. Unajua maisha ni kupata furaha, kila mtu enjoy, life is too short. Unamchunga chunga mtoto wa watu umemzaa wewe.
Rudi basi shemeji bwana, utampa salamu zake.
Shemeji yako nani na wewe?
Mlilo.
Niache bwana, mniache huko.
Na viatu vyake viko nje.
Viatu vyake wapi? Hebu usiwe hivyo, lakini sio viatu vyake.
Ah, kama sio viatu vyake njoo tuambie viatu viko vya nani? Ah, si unaangalia viatu nje.
Viatu gani? Viatu vipi?
Viguo nje.
Vipi? Vipi?
Ah, hiyo sio mguu wa Shamsa kabisa, mimi sitaki.
Mguu wangu, mimi sina mimi na miguu.
Hamna picha Mlilo.
Unajua mimi na mguu mzuri mnene.
Uwe na mguu lakini sio kwa size ile.
Hapana, ni size yangu.
Kwako pazuri. Chumba chako kwa?
Ah, oh, ndio chumba pale. Naona mtoto wa mdogo wangu huyo hapa.
Tunaangalia chumba
Yule pale juu.
Sio Mlilo wewe.
Wa Mlilo huyo hapa.
Huyo Mlilo? Kwa nini chake kwa?
Sina mpenda mtoto wake.
Huyo Mlilo si hivi hapa jamani. Eti hivi viatu vya Shamsa hivi si viatu vya kiume hivi vya Mlilo. Hivi si vya Mlilo hivi.
Vya kwangu. Kweli.
Vaa tuone kama vinakutosha. Vaa chana.
Vya kwangu vinanitosha, si hivi jamani.
Vaa. Ah, vimezidi kabisa vya Mlilo.
Hamna vya kushindia. Ah! Fundi akuja kutengeneza simu Tanga.
Ah!
Kweli. Vilikatika. Hichi hapa nisikia, angalia huko chini. Anaojiwa yule pale.
Njoo jamani, shemeji Mlilo anahojiwa.
Uli nani?
Mlilo.
Kwa Mlilo. Endelea kupambana, mimi napenda unavyopambana ndugu yangu, rafiki yangu, unafanya kazi sana na ninaamini kwamba wewe ndo the best actor kwa sasa hivi. Kwa hiyo azidi kupambana. Wewe hujui kama the best actor.
Kwa hiyo supporting character.
Au hujui? Ile sikashinda, lakini uigizaji wake mpaka sasa hivi unaonaje?
Yuko vizuri.
Ndio the best mwaka huu inshallah kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Asi nani sana na videmu vitamwangusha. Atulie.
Okay.
Asiingie kubongo move atamwangusha.
Asikie kwa nyumbu.
Asimuingie kwa nyumbo. Nyumbo.
Jamani, tuko nyumbani kwa Shamsa Ford na hii hapa ni refresh. Sisi tuna mambo mengi tunaondoka.
Nyumbo. Watanuna nitachambwa, lakini nikichambwa Baba Levo atanisaidia. Mdomo wake mmoja tu, watu chali.